Watu watatu wamefariki dunia kutokana na ajali mbili tofauti zilizotokea wiki hii katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Hii ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa huo Awadhi Juma Haji wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Mwembe Madema, Miembeni mjini Unguja. Amesema mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi huko Mwanakwerekwe Kivulini, wilaya ya Magharibi B, imetokea ajali ya gari aina ya Isuzu yenye namba Z447 JK, gari ya mizigo iliyokuwa inaendeshwa na John Anthony John mwenye umri wa miaka 33, Msukuma wa Kisauni, aliyekuwa akitokea Fuoni kuelekea Mwanakwerekwe na kumgonga mwendesha Vespa yenye namba Z294 FP iliyokuwa ikiendeshwa na Jaku Hatibu miaka 29, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, Mshirazi wa Mwanakwerekwe, na kusababisha vifo vya watu wawili.
Kwa hiyo ajali hiyo ilitokea wakati dereva wa gari hilo akipinda kwenda upande wa kulia wa barabara hiyo, na ndipo alipogonga Vespa hiyo na kumkanyaga huyo mwanamke ambaye ni abiria katika maeneo yake ya sehemu za kiunoni, na baadaye alikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja.
Ajali nyingine imetokea huko Mfenesini, wilaya ya Magharibi A. Mwendesha pikipiki namba Z456 KL asiyefahamika jina lake aligongana na pikipiki yenye namba Z376 JC iliyokuwa inaendeshwa na Sudi Hatibu miaka 32 na kusababisha vifo vya watu watatu kwenye ajali zote mbili.
Katika barabara ya maeneo hayo Mfenesini ya pikipiki ambayo ilifahamika kwa namba Z456 KL ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hakufahamika, kwani alikimbia baada ya ajali hiyo na kusababisha kifo cha huyo ambaye alikuwa amepakiwa katika pikipiki hiyo na kusababisha kifo chake. Na
Katika tukio jingine, Kamanda Awadhi pia amesema amefanikiwa kumkamata Fagila Jumanne Mlali miaka 43, mfanyabiashara aliyefika katika duka la Fatma Mansuri Mohamed kwa lengo la kubadilisha fedha noti tatu za euro 150 na noti mbili za dola 100 za Kimarekani, na baada ya kumtilia wasiwasi akaamua kutoa taarifa polisi na kukamatwa kwa mtu huyo.
mwanadada huyo alikamatwa katika duka la mtu aliyefahamika kwa jina la Fatma Mansur Mohamed ambaye ni mkazi wa Amani, ambapo huyo mtuhumiwa alifika katika duka hilo akiomba aweze kubadilishiwa na kupewa fedha za Kitanzania.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.